Njooni kwangu ninyi nyote msumbukao na wenye kuelemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Ndugu zangu katika Kristo, Bwana wetu Yesu Kristo katika Dominika ya 14 katika somo la Injili tulivyolisikia hivi punde, anatuambia njooni kwangu ninyi nyote msumbukao na wenye kuelemewa na mizigo. Kristo anatupa mwaliko, Kristo anatutaka sote mwaliko huu tuweze kuitikia. Sisi tulio wafuasi wake, sisi tunaomfuasa yeye, anatuambia njooni kwangu ninyi nyote msumbukao na kuelemewa na mizigo. Kristo anatambua changamoto, anatambua magumu tunayoyapitia, anatambua mizigo tuliyo nayo katika safari yetu ya maisha haya. Anatambua, anajua, na ndiyo maana siku ya leo anatupa mwaliko, njooni kwangu ninyi nyote msumbukao na wenye kuelemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Jivikeni nira yangu, kwa maana mimi ni mpole na mnyenyekevu wa moyo. Ndugu zangu katika Kristo, Bwana wetu Yesu Kristo anatambua changamoto, magumu tunayoyapitia, mizigo tulionayo, mizigo tuliyobeba. Kristo anatambua katika maisha yetu tunaandamwa na hofu, moja ya mizigo, uoga, hofu katika maisha yetu, hofu kwa afya zetu. Kwa mfano tulivyopitia changamoto na tunavyoendelea kuchukua hatua dhidi ya gonjwa hili la virusi vya korona, limekuwa changamoto kubwa kwetu, kwa taifa na kwa ulimwengu mzima. Tuna wasiwasi, tuna hofu, tuna mashaka, tuna uoga juu ya afya zetu na juu za afya ya wenzetu tunaoishi nao. Kristo anatambua, njooni kwangu ninyi nyote msumbukao na wenye kuelemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Na ndio maana katika somo la pili Mtume Paulo anatuambia maisha yetu tukiishi kwa kutegemea miili yetu, tukiongozwa na miili pekee pasipo kuongozwa na Roho ya Kristo iliyounganika katika miili yetu, basi tutaanguka katika dhambi. Miili yetu iliyo dhaifu ni vyombo vidhaifu, inapaswa kuunganika na Roho ya Kristo tunayempokea katika sakramenti ya ubatizo, Roho ya Kristo tunayoipokea katika sakramenti ya kipaimara na sakramenti zingine. Miili yetu iliyo dhaifu inapaswa kupokea au inapaswa kuunganika moja kwa moja na Roho ya Kristo. Tusipounganika na Roho ya Kristo ndani mwetu, basi daima tutatawaliwa na dhambi, tutatawaliwa na vionjo vya miili yetu. Na dhambi ni moja ya mizigo ambayo Kristo anatuambia, njooni kwangu nami nitawapumzisha na mzigo huo, mzigo wa hofu, mzigo wa dhambi. Paulo mtume anatuambia tuunganishe miili yetu na Roho ya Kristo. Tusipounganisha tutaangamia, tutateketea, tutakufa. Tutakufa katika dhambi, tutakufa katika udhaifu wetu kwa kuto kuungana na Kristo. Kadhaa pia tunakuwa na mategemeo, tunakuwa na expectation mbalimbali katika maisha yetu, tunakuwa na ndoto fulani fulani katika maisha yetu, za kufanya jambo fulani, za kutaka jambo fulani katika maisha. Tunapojikuta sasa ndoto zile au mategemeo yale hayatimii, basi inakuwa kwetu ni changamoto, inakuwa kwetu ni kama mzigo, inakuwa kwetu sehemu ya maisha ya hofu, kutokuwa na amani. Kristo anatuambia Dominika ya leo, njooni kwangu ninyi nyote msumbukao na wenye kuelemewa na mizigo, nami nitawapumzisha, nami nitawasaidia katika mizigo yenu hiyo, unganikeni nami.
nami nitawasaidia. Ndugu zangu katika Kristo, tunapoendelea kutafakari juu ya mwaliko huu wa Kristo, juu ya mizigo tuliyoibeba, hofu, dhambi, ndoto, huzuni, wasiwasi, misalaba, huzuni labda inayosababishwa labda na kuondokewa na wapendwa wetu, huzuni inayosababishwa na majukumu tuliyobeba, huzuni inayosababishwa na misalaba mizito mizito tuliyobeba, inaweza kutusababishia kutuangusha au kutufanya kuwa na mashaka na wasiwasi katika maisha yetu, na kuanza kudhani kwamba, na kuanza kujiuliza, Mungu yupo kweli? Kristo ananiona na changamoto ninazozipitia? Ananiona na mzigo nilioubeba? Kristo anakuona na anatambua, na ndio maana anatuambia sote, mimi na wewe, njoo kwangu, mzigo wangu ni mwepesi, mzigo wangu ni mwepesi. Ndugu zangu, Kristo anapotuambia maneno hayo anamaanisha nini? Baada ya sisi kukutana na mizigo, kubeba mizigo mizito, changamoto, magumu, wasiwasi, huzuni, misalaba mizito, majukumu mengi, tunaweza kujiuliza, hivi Yesu anapotuambia njoo kwangu, mzigo wangu mimi ni mwepesi, hivi kweli Kristo mzigo wangu mimi ni mwepesi? Mimi kwangu mimi ni mzito, haubebeki, unanielemea, nakaribia kuanguka. Kristo anatuambia maisha yetu tusipoyaunganisha yeye, basi maisha yetu itakuwa ni moja ya sehemu ya mizigo. Tutabeba mizigo mbalimbali kama hiyo niliyoitaja. Tukiendelea kuishi kwa kutegemea au kwa kujitegemea sisi wenyewe, basi maisha yetu itakuwa ni sehemu kubwa ya maisha yetu itakuwa ni kubeba mizigo ya wasiwasi, hofu, dhambi, woga, huzuni na mambo mengine kadha wa kadha. Tusipoyaunganisha maisha yetu na Bwana wetu Yesu, basi hatutaonja au hatutaonja ule mwaliko ambao Kristo anatuambia siku ya leo, mzigo wangu ni mwepesi, njooni kwangu nitawapumzisha. Njooni kwangu nitawapumzisha na hiyo mizigo yenu, nitawatua mizigo yenu. Tunapoendelea kusali katika Dominika hii, basi tumuombe Mungu katika adhimisho hili la misa takatifu atusaidie anachokitaka katika maisha yetu ni kufurahi. Katika somo la kwanza tumesikia furahi sana e binti Sayuni, piga kelele e binti Yerusalemu. Ndicho hicho Kristo anapotutua mizigo yetu, anapotuondoa katika huzuni zetu, katika uoga, katika wasiwasi tulionao, anatutaka maisha yetu yanapounganika na yeye, basi maisha yetu yawe ya amani, yatawaliwe na upendo, yatawaliwe muunganiko kati ya sisi na yeye. Na hapo daima tutafurahi. Tutafurahi kwa sababu gani? Tutafurahi pale tu tutakapo kuwa wepesi katika kuitikia mwaliko huu, katika kuitikia mwaliko anaotupatia Bwana wetu Yesu Kristo katika Dominika ya leo. Njooni kwangu ninyi nyote msumbukao na wenye kuelemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Mtapata raha nafsini mwenu, maana mimi Ni mpole na mnyenyekevu wa moyo. Tukimwendea kwa moyo wa unyenyekevu kama watoto wadogo walio wanyenyekevu, walio wasikivu kwa wazazi wao, nasi mbele ya Mungu, mbele ya Kristo, tumwendee kwa unyenyekevu, tumwendee kwa usikivu, tuisikie daima sauti yake, tuisikie daima au tusikie daima mwaliko wake, nasi atatupumzisha. Tumuombe Mungu katika adhimisho hili la misa takatifu, mwaliko huu anaotupatia Bwana wetu Yesu Kristo tuweze kuitikia kwa unyenyekevu, kwa upendo, ili mizigo yetu, ili maisha yetu yasiwe sehemu ya mizigo kwetu sisi kwa nafsi zetu, na tukawa sehemu ya mizigo kwa wengine, kwa ndugu jamaa na marafiki, tukawa sehemu ya mzigo, tukawa sehemu ya huzuni, tukawa sehemu ya hofu, tukawa sehemu ya mashaka kwa wengine, tukawa msalaba mzito kwa watu wengine, hata kwa nafsi zetu pia. Mungu atusaidie katika hilo. Mungu atujalie usikivu, atujalie basi mwitikio katika mwaliko huo ambao Bwana wetu Yesu Kristo anatupatia leo katika Dominika hii ya 14. Tumsifu Yesu Kristo.